Nimetumwa kwa ajili ya kuvunja madhabahu zako wa kwako, wewe unayenisikiliza, wewe unayetufuatilia duniani kote.
Amina.
Ni kwa nini utume wangu nimetumwa kushughulikia na kuvunja hizi madhabahu zako?
Mm.
Ndugu wasikilizaji na watangazaji, hizi madhabahu za koo tunazotoka zinamwakilisha shetani.
Amina.
Amina.
Ndio maana maisha tunayoyaishi jamii nzima chini ya jua kiroho na kimwili ni matatizo tu.
Amen.
Ningependa mtambue watangazaji na wasikilizaji, matatizo yote unayoyaona hapa chini ya jua yanatengenezwa katika kiwanda kinachosimamiwa na shetani.
Amina.
Amina.
Kwa madhabahu tunazotoka za koo zilizo nyingi, asili yake zimeunganishwa kuzimu, zinamwakilisha shetani chini ya jua.
Amina.
Ningependa ujue na ufahamu zaidi kwamba kumbe chanzo cha hiyo changamoto inayokusumbua siku zote, umelala kitandani, biashara haziendi, ndoa ina changamoto, ukilima kuna shida, chanzo chake ni madhabahu za ukoo wako unaotoka, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mmeo, upande wa mke.
Mm.
Kristo amerejea.
Amina.
Katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo ni kuachiliwa ufahamu.
Amina.
Kwa ndugu wasikilizaji duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, naomba mpokee ufahamu kwamba mitume bado wapo,
Mm.
Amina.
Kristo bado anatenda kazi na amerejea, na katika urejeo wake ametupa nafasi tena nyingine.
Amina. Amina.
Amina.
Amina.
Tumepewa miaka 1000. Hii miaka 1000 tumeambiwa tutawale na kumiliki. Maana yake sasa, nguvu yake sasa ipo inatenda kazi kwa huu wakati.
Mm. Amina.
Amina.
Kwa hiyo ningependa watu wajue kwamba wamkimbilie Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo ndani ya Mtume JK Mwansasu kwenye madhabahu ya Homina, ili tuweze kutawala na kumiliki.